Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama. Thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu adhim Ndoto TV Tanzania na Zainab Online TV na Abu Jadawi Online TV. Hii ni siku nyingine na tunakutana kwa mara nyingine katika darsa zetu adhim za tafsiri za ndoto. Na leo biidhnihi wa bitawfiqihi subhanahu wa ta'ala, kwa idhni yake na kwa muwafikisho wake Allah jalla jalalu, tutaziangazia ndoto zinazohusisha majoka wakubwa wakubwa na wadogo wadogo. Ndoto kama hizi, ndugu zangu, si ndoto za kupuuza. Huchukuliwa ndoto hizi na kutiwa katika mizani na kupewa tafsiri zake. Lakini kabla hatujaianza darsa yetu, ni vizuri tukajibu maswali tulioulizwa katika comment za YouTube zetu. Tunalo swali moja ambalo limeulizwa katika channel ya Abu Jadawi Online TV na ndugu yetu Zayan Mdugi. Yeye anauliza, anasema, naomba kufahamu, miaka kadhaa iliyopita nilimuota marehemu babu yangu akiwa na nywele za Kihindi, yani nywele laini. Katika tafsiri za ndoto hii inamaanisha nini? Inamaanisha amemuota marehemu babu yake akiwa katika hali nzuri. Na wafasiri wa ndoto wamekubaliana, ukimuota marhum yuko katika hali nzuri ni dalili ya kuwa na maisha mazuri huko akhera. Kikubwa ndugu yetu Zayan, unatakiwa uzidishe dua na sadaka kumfanyia babu yako ili Allah jalla jalalu amthibitishe katika mazuri. Hiyo ndo maana ya tafsiri ya ndoto yako. Sasa leo darsa yetu itazungumzia alhayatu walhasharatu wa dawabul ardhi. Katika tafsiru al-ahlami, katika tafsiri za ndoto kuna mlango unaoitwa alhayatu walhasharatu wa dawabul ardhi, majoka na wadudu watambaao ardhini na wanyama wa ardhini. Wadudu watambao ardhini na wanyama wa ardhini tutakuja kuzungumza baadaye, lakini leo acha tuzungumze majoka. Wafasiri wa ndoto wanasema amma alhayatu, ama ndoto zinazohusisha majoka, fa innaha a'dau. Ukiyaota majoka basi tambua majoka wale ni maadui zako, au ni uadui, maadui wakubwa na ni uadui mkubwa. Tena kuna baadhi ya wafasiri wa ndoto wakasema afadhali uote mdudu mwingine yeyote au mnyama mwingine yeyote, lakini asiwe nyoka, kwa sababu nyoka ni uadui mkubwa. Wakaelezea sababu, wakasema lianna ibilisa alaihi laana, kwa kuwa Ibilisi aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawassala biha ila Adama alayhi salam, alipotaka kwenda kumkhadaa baba yetu Adam alijigeuza akawa katika umbile la nyoka.
Na kwa nini Ibilisi aliweza kujigeuza? Kwa sababu Ibilisi ni katika majini, na majini tunaambiwa yatahawaluna min hali ila hali, wana uwezo wa kujigeuza, kujibadilisha kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Kwa hiyo tafsiri za majoka zinakuwa ni uadui mkubwa, kwa sababu Ibilisi aliyelaaniwa na Allah alipotaka kumhadaa baba yetu Adam alivaa umbile la nyoka. Na kwa nini sasa tunasema kuwa ni uadui? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ash-shaytanu lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui yenu, basi mfanyeni kuwa ni adui. Lakini wafasiri wa ndoto wanasema wa adawatu kulli hayatin ala qadri azmiha wa summiha, na uadui wa kila nyoka unatafsirika kulingana na kiwango cha ukubwa wake yule nyoka na ukali wa sumu yake. Ikiwa nyoka uliyemuota kwenye ndoto ni mkubwa, basi jua hata uadui unaofanyiwa ni mkubwa sana. Na ikiwa kiwango cha yule nyoka uliyemuota kwenye ndoto, kiwango cha sumu ni kubwa, ni kali, ni nyoka ambaye anatisha katika maisha ya uhalisia, basi kadhalika hata uadui unaotokana na binadamu au unaotokana na majini dhidi yako wewe unakuwa ni mkali kabisa. Kwa hiyo almuhimu, wale wote wanaoota ndoto zinazohusiana na majoka wasipuuze, ni vyema wakaomba tafsiri. Na wale wanaowapa tafsiri wasiwaache hivi hivi, wanatakiwa wawashauri nini cha kufanya. Wapo watu wengi wamenusurika na mashakil kwa kujua tafsiri za ndoto wanazoota na kwa kuchukua hatua za haraka. Lakini wapo ambao wamefikwa na madhila makubwa kwa kutokutaka kujua tafsiri za ndoto na kuchukua tahadhari mapema. Lakini tunaelezwa waqad takunu alhayatu sultana. Wakati mwingine mtu anaweza akaota nyoka na ikawa tafsiri yake ni mtawala. Inategemea tu yule nyoka umemuota katika mazingira gani. Ikiwa umemuota katika mazingira mazuri, basi huenda wewe ukawekwa karibu na mtawala. Na kama umemuota katika mazingira mabaya, basi huenda ukapata vitimbu vikubwa mno kutoka kwa mtawala. Inategemea huyo nyoka umemuota katika mazingira gani. Wakad takunu zaujan, na wakati mwingine unaweza ukaota ndoto ya nyoka ikawa tafsiri yake umemuota mkeo. Yategemea tu yule nyoka umemuota kwenye mazingira yapi. Ukimuota kwenye mazingira mazuri, basi huenda ikabashiri kheri kwa upande wa mkeo, lakini kama ni mazingira mabaya, basi ikabashiri shari. Wakad yakunu waladan, na wakati mwingine unaweza ukamuota nyoka ikawa tafsiri yake ni mtoto wa kiume. Lakini mara nyingi ukiota nyoka kama ni mfalme au ni mtawala, basi utapata mabaya kutoka kwake mara nyingi, japokuwa wakati mwingine hubashiri mambo mazuri. Na kama ni mke, mara nyingi utapata mabaya kwa mkeo, na kama ni mtoto wa kiume utapata mabaya kwa huyo mtoto wa kiume. Liqaulihi ta'ala, wamefasiri hivyo kwa sababu ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani aliposema, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi jihadharini nao. Sasa wao wakaonelea kwamba sasa ukiota nyoka wakati mwingine aweza akawa ni mke, aweza akawa ni mtawala, aweza akawa ni mtoto wa kiume, kwa mujibu wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyoona huko. Ukiota nyoka anakuwa mtawala, ukiota nyoka anakuwa ni mke, ukiota nyoka anakuwa ni mtoto wa kiume. Tutakuja kuona huko inshallah. Man raa annahu qatala hayatan ala firashihi, yoyote atakayelala usingizini ikamwijilia ndoto anaota ameua nyoka kwenye kitanda chake, matat imraatuhu, ndoto hii inabashiri mke wake atakufa. Si unaona, wakati mwingine unaweza ukaota nyoka umemuua kwenye kitanda ikawa ni ishara ya kufa kwa mkeo. Ndio maana tukasema wakati takunu zauja, unaweza ukalala ukamwota nyoka ikawa umemwota mke, inategemea huyo nyoka umemwota kwenye mazingira yapi. Sasa huyu amemwota nyoka kwenye mazingira ya kitanda, Kamuua kitandani. Sasa ukimuua nyoka kitandani kwenye ndoto ni dalili kwamba mkeo atakufa. Na ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi wengi wamekwishaota na yametokea haya tunayoyafasiri, kwa sababu nyoka ni uadui. Waman raa qawaima alhayati wa anyabaha, na yoyote atakayelala dheni ikamwijia usingizini ndoto akaona mapembe ya nyoka na meno yake, yani akamuota nyoka mwenye mapembe na akamuota nyoka mwenye meno. Wafasiri wa ndoto wanasema quwwatul aduwi wa shiddatu kaidihi. Tafsiri yake ni hiyo, ni nguvu ya adui na ukali wa vitimbwi vyake. Kama ni adui yako wa kibinadamu ana nguvu kweli kweli, na kama ni adui yako wa kijini ana nguvu kweli kweli dhidi yako wewe. Ukihitaji kupambana naye watakiwa utumie nguvu za ziada, vinginevyo lazima atakushinda na utaangamia. Kumuota nyoka ana mapembe, nyoka ana meno. Waman raa shakhsan yatahawalu hayatan, na yoyote atakayelala akaota anamuona mtu anayemfahamu, lakini huyo mtu anayemfahamu yatahawalu hayata, anabadilika anakuwa nyoka. Fa innahu yatahawalu min hali ila hali, hakika huyo mtu aliyemuota kama ni ndugu yake, kama ni rafiki yake, kama ni mshirika mwenzie katika kazi, atabadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wayasiru aduwan, na atakuwa ni adui yake mkubwa. Unaweza ukalala ukasema huyu rafiki yangu Muhammad, mbona namuona anabadilika, anatoka kwenye ubinadamu anakuwa nyoka. Wapo wanaota ndoto kama hizi, rafiki yangu fulani bana, nimelala nimemuota anabadilika anakuwa nyoka. Jua atabadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine na atakuwa adui. Waman raa fil manami thubana, na yoyote atakayelala kisha ikamwijilia ndoto usingizini akamuota nyoka, walam yakhfi minhu, na ikawa hakumuogopa yule nyoka. Maana nyoka ni kiumbe anayetisha, lakini wewe umelala umemuota ukawa hukumuogopa. Fa inna hadha yadullu ala quwwatihi wa shajaatihi wa uluwi maqamihi, basi ndoto hii inajulisha juu ya nguvu yake huyo muotaji na ushujaa wake huyo muotaji na ujuu wa cheo chake, ujuu wa heshima yake. Yaani kama wewe umemuota nyoka halafu ukawa hukumuogopa kwenye ndoto, wewe ni shujaa, wewe una nguvu na hadhi yako ni ya juu. Hivi ndivyo inavyofasirika. Lakini pia man qatala alhayyata au nazaaha, atakayelala akaota anapigana na nyoka au anagombana, anazozana na yule nyoka, qatala aduwa, ndoto hiyo inabashiri huyu mtu katika maisha yake ya uhalisia yasiyokuwa maisha ya ndoto, kuna mapambano baina yake yeye na adui yake. Sasa tunaambiwa fa in qatalaha, kwenye ndoto ikiwa ataota amemuua yule nyoka, dhafara biaduwihi, ni dalili ya kumshinda adui yake katika maisha yake ya uhalisia. Wa in ladaghatuhu, na ikitokea kwenye ndoto ameota kaumwa na yule nyoka, yule nyoka kamuuma, nalahu makruhu min aduwihi, ni dalili ya kupata mambo mabaya kutoka kwa adui yake. Yani atafikwa na mambo mabaya na kutoka kwa adui yake katika maisha ya uhalisia. Biqadri mablaghi nahashi, kwa kiwango cha namna yule nyoka alivyomjeruhi. Ikiwa kwenye ndoto umeota umejeruhiwa na nyoka kiwango kikubwa, basi hata madhila utakayoyapata katika maisha yako ya uhalisia yatakuwa ni makubwa mno. Lakini kama umelala ukaota nyoka amekujeruhi kiwango kidogo, jeraha ni dogo, basi madhila utakayoyapata yatakuwa pia ni madogo. Waman raa thubana mayita, na yoyote atakayelala kisha ikamuijilia ndoto akamuota nyoka ni maiti, yule nyoka amejifia mwenyewe, hakumuua wala hakuuliwa na mtu yote, anamuota yule nyoka lakini kafa yule nyoka. Fahuwa aduwwun yakfihi Allahu sharrahu bighairi haulin wala quwwa, basi ndoto hiyo inabashiri kwamba huyo nyoka Katika maisha ya uhalisia ni adui, anaye adui, lakini adui yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwepusha na shari yake pasina ujanja wowote na pasina kutumia nguvu yoyote. Jua Allah tu amekunusuru, hakukufanyika dua pale wala hakukufanyika dawa, hukutumia ujanja wowote wala kutumia nguvu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekunusuru kwa kutaka kwake yeye mwenyewe. Waman raa kaannahu malaka min sudil hayati al'idhami, na yoyote atakayelala ikamuijilia ndoto anaota amemiliki kundi kubwa la majoka, anafuga majoka, anayamiliki. Qada aljuyusha wanala mulkan adhima, basi huyo muotaji atapata uongozi wa kuliongoza jeshi na huenda akapata ufalme mkubwa kabisa. Atapata uamiri jeshi na atapata ufalme. Hii ndoto mara nyingi inakuwa ni nzuri kama wewe una nafasi jeshini au labda ni mgombea fulani hivi, ukaota unamiliki majoka unayafuga, basi wewe utapata uamiri jeshi na huenda ukapata utawala mkubwa. Ndio maana tukasema wakati mwingine inategemea hizi nyoka unaziota katika mazingira yapi. Lakini vile vile tunaambiwa man adkhala hayatan baitan, yeyote atakayelala dheni ikamuijilia ndoto akaota amemuingiza nyoka ndani ya nyumba yake, kaingiza joka, makara bihi aduwi, hii ni dalili kwamba atakuja kufanyiwa vitimbwi na adui yake. Fa in raa akhadhaha, ikiwa ataota amemshika yule nyoka pasina kumuogopa, fa innahu yasiru ilaihi malun min aduwihi, ndoto hii inabashiri atapata mali kutoka kwa adui yake. Kumshika nyoka hali ya kuwa humuogopi, wewe utapata mali kutoka kwa adui yako, bisabili amni, kwa njia ya amani. Na wamefasiri hivyo kwa sababu ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema khudhaha wala takhaf. Alimwambia Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, mchukue huyo nyoka na wala usimuogope. Na kweli Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alimshika yule nyoka, hakumuogopa. Kwa hiyo ukiota umemshika nyoka, hauna hofu naye, humuogopi, basi jua kwamba wewe utapata mali kutoka kwa adui yako kwa njia ya amani. Waman raa fi unuqihi hayatan, na yoyote atakayelala ikamuijilia ndoto akaota kwenye shingo yake kuna nyoka amejiviringa katika shingo yake, faqata'aha thalatha qita'i, kisha akamkata vipande vitatu, fa innahu yutalliqu imra'atahu thalatha, hakika ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atamuacha mkewe talaka tatu. Yaani kile kitendo cha nyoka kujiviringa kwenye shingo yako, huyo ni mke huyo, na umebebeshwa masulia ya kumhudumia huyo mke. Sasa ukaota umemkata yule nyoka vipande vitatu, ni dalili kwamba utakuja kumpa mkeo talaka tatu. Na ndio maana tukasema inategemea huyo nyoka kama anahusiana na mke, umemuota katika mazingira yapi. Na kuna baadhi ya watu waliwahi kutufikia sisi, wameachana na wake zao talaka tatu, tukafuatilia tukawauliza sababu ilikuwa nini na kuna matukio gani ulianza kuyaona kwenye ndoto. Wanahadithia ndoto kama hizi, wanaota kumkata nyoka vipande vitatu akiwa amejiviringa kwenye shingo. Kwa hiyo ndoto kama hizi si za kupuuzwa, ndoto kama hizi si za kuachwa. Ni vyema ukipata ndoto kama hii muendee mtaalamu ambaye Allah amempa maarifa ya kufasiri ndoto, lakini pia awe ni mcha Mungu, ni mtaalamu asiyekuwa na husda, hasad, kwa sababu kuna mtu anaweza akakufanyia hasad na ain kupitia ndoto unayomuhadithia. Ndugu zangu mnaotufuatilia, kipindi hiki kinakuijieni kwa hisani ya taasisi ya Abu Jadawi Islamic Foundation. Hawa Abu Jadawi Islamic Foundation wanajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Na tiba hizi zinawahusu watu wote bila kujalisha jinsia zao na dini zao. Wakristo wanahudumiwa, wapagani wasiokuwa na dini, hata Waislamu, kwa sababu matibabu hayachagui. Makao yetu makuu ni hapa jijini Mwanza, mjini katikati, Unguja Street, kwenye majengo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Ofisi zetu zinapatikana hapa. Ukifika BAKWATA mkoa wa Mwanza, uliza ofisi za Abu Jadawi Islamic Foundation, utaelekezwa. Lakini pia tunafasiri ndoto kwa walioko nje ya jiji hili la Mwanza, tunatoa huduma za tiba kwa walioko nje ya hili jiji la Mwanza na hata wale walioko nje ya Tanzania. Dua ni mahala popote unaweza ukawepo, tukafanya kwa kutumia jina lako, idadi ya jina lako na idadi ya jina la baba yako kwa kunuiza, na wewe ulioko kule ukaelekezwa mambo ya kufanya. Lakini pia tunasafirisha dawa kwa ajili ya sihiri, kubatilisha uchawi, kufukuza mashetani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho, kutia nuru pamoja na mivuto katika mwili. Tunasafirisha dawa kwa ajili ya maradhi yanayosababishwa na malighafi za kibiolojia na yale maradhi yanayosababishwa na nguvu za giza mahala popote duniani, alimuradi tu iwe inafika huduma ya DHL mahala hapo. Na wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi, namba hizi hapo. Kwa wale walioko nje ya nchi unaweza ukatumia namba ya Voda kwa sababu ndio iko WhatsApp. Lakini walioko Tanzania utaweza kupiga kawaida namba ya Voda au namba ya Airtel. Unapiga kawaida, utawasiliana na sisi na tutakupa utaratibu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki kwa haya tunayoendea. Tukutane sehemu ya pili kwenye ndoto zinazohusisha majoka. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.